Haleluya! Ni furaha yangu kwamba tunakutana tena katika darasa letu huru la neno la Mungu ili tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Baada ya mapumziko mafupi ambayo tumekuwa nayo, nikukaribishe tuweze kuendelea na kile nilichokiahidi katika sehemu ya pili ya darasa hili. Hii ni sehemu ya tatu ambayo inaangazia juu ya safari ya mamajusi wa mashariki walioifunga kutokea huko mashariki ya mbali kuja kumwona Yesu Kristo aliyezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Yako mengi ya kujifunza katika safari yao, na yako maswali mengi ya kujiuliza, na yako majibu mengi katika maswali hayo. Nikukaribishe tuweze kutafakari kwa pamoja. Kitu gani kiliwasukuma hawa mamajusi kufunga safari ndefu yenye vihatarishi vingi na yenye uchovu mwingi, lakini wakaona hapana, pamoja na urefu wa safari, pamoja na vihatarishi vya njiani, hawawezi wakakosa kumwona aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Na hawakuja mikono mitupu, walifungasha kweli kweli. Walikuwa na hazina, walikuwa na vitu vingi, walikuwa na dhahabu, walikuwa na manemane na walikuwa na uvumba, vyote vya bei kubwa sana. Yako mengi ya kujifunza kuhusu hawa mamajusi. Hawa mamajusi ni akina nani? Ziko nadharia mbalimbali. Wengi wanaamini kwamba hawa huenda ni mabaki ya Wayahudi waliobaki huko mashariki ya mbali. Kumbuka miaka mingi Wayahudi walipelekwa uhamishoni kule Babeli, na Babeli iko mashariki mwa Palestina. Na kwa sababu hawa mamajusi inaonekana wanatoka mashariki ya mbali, kwa vyovyote vile watu huamini kwamba walikuwa ni Wayahudi ambao ni mabaki, huenda waliendelea kubaki kule pande za mashariki ya mbali. Na kwa nini watu wanaamini hivyo? Watu wanaamini hivyo kwa sababu wanaamini si Wayahudi wote waliorejea katika nchi yao ya Israeli baada ya uhamisho ule. Kwa hiyo nadharia hiyo ni ya kwanza, wanaamini kwamba ni Wayahudi. Na kwa nini wanafikiria ni Wayahudi? Kwa sababu Wayahudi ndio waliokuwa na elimu na ufahamu na taarifa juu ya kuzaliwa Kristo Yesu kama masihi wao. Kwa hiyo sababu hiyo wanaichukua kama moja ya kuamini kwamba hawa mamajusi walikuwa ni Wayahudi. Lakini wengine wanasema hapana, hawa mamajusi walikuwa aidha ni Waajemi au ni Waarabu, kwa sababu huko wanakotoka jamii inayoishi huko kwa wingi ni Waarabu au ni Waajemi. Na wengine wanakwenda mbali, wanasema hapana, ilikuwa ni mchanganyiko wa makabila. Wanasema alikuwepo mmoja wanamwita jina Belshaza, kwamba alikuwa ni mzee mzee mwenye ndevu nyingi kidogo, kwamba huyu alikuwa anawakilisha wazungu. Wengine wanasema alikuwepo mwingine wa pili alikuwa ni Gaspari au Kaspari. Wanasema huyu alikuwa ni kijana tu bado asiyekuwa na ndevu, huyu akiwakilisha jamii ya watu wa mashariki. Na wengine wanasema watatu aliitwa Malikior. Kama huyu Malikior alikuwa ni mweusi mweusi ambaye anasadikiwa ni kutoka pande za Ethiopia. Lakini Biblia haisemi chochote kuhusu hizo nadharia kwamba walikuwa ni Wayahudi au ni Waarabu au walikuwa ni hao watu watatu. Na wengine huwafikiria kama wafalme watatu. Na kwa nini namba tatu inazidi kuchukua nafasi? Wengi wanadhani walikuwa ni watatu kutokana na zawadi walizokuwa wamezibeba, kwamba mmoja alikuwa na dhahabu, aidha mwingine alikuwa na uvumba na mwingine alikuwa na manemane. Lakini pamoja na hayo, wengine wanasema hapana, inaonekana ulikuwa ni msafara wa watu zaidi ya watatu.
ambao walikuwa wamekuja kumsujudia Yesu. Lakini Biblia imekaa kimya, haielezi idadi ya watu hao. Lakini itoshe kufahamu kwamba walikuwa ni mamajusi. Maana yake walikuwa wengine wanawatafsiri kama wanajimu. Walikuwa ni watu ambao wamesomea mambo ya anga, mambo ya nyota. Na tunapokuja kwenye kuangalia sifa yao kama wasomi wa mambo ya anga, ndipo wengine huja na nadharia ya kusema walikuwa ni washirikina, walikuwa ati ni wachawi, wasoma nyota, wapunga pepo, ambao eti kwa uchawi wao walikuwa wameisoma nyota ya Yesu, na kwa sababu hiyo walikuwa wanaifukuzia ili waishike nyota ya Yesu, ili waitumie wao kwa mambo yao. Maana nyota ya Yesu ilikuwa inang'aa, na mtu ukiipata nyota ya Yesu basi utang'aa kama Yesu. Kwa hiyo watu wengine wanawachukulia kama wachawi ambao walikuwa wanafukuzia nyota ya Yesu, kitu ambacho sikiamini. Sikiamini kwa sababu Biblia haionyeshi kwamba kila aliyesomea elimu ya anga na nyota ati ni mshirikina na mchawi. Lakini pia hata hii nyota iliyokuwa ikiwaongoza tutaiona baadaye mbele kwenye somo letu, haionyeshi ni sawa na hizi nyota ambazo wanasema nyota za watu, eti nyota yako imeibiwa, au nimesoma nyota yako ni ya upinde, au wengine wanasema nyota yako tumeisoma ni ya beberu mwenye mapembe, wengine wanasema nyota yako ni ya simba, wengine nyota yako ni ya mshale na upinde, wengine nyota yako sijui ni ya nini, ya jua. Au nyota inayozungumzwa hapa inayoongoza mamajusi tofauti na hiyo nadharia ya wachawi. Lakini wengine wanawachukulia mamajusi hawa kama watu wa Mungu, wacha Mungu, waliofundishwa mambo ya Mungu, wakayaelewa vizuri, wakayaishi. Na mimi kwa sehemu naweza nikaungana na hawa wa mwishoni kwamba mamajusi walikuwa ni watu wenye hekima, watu wenye elimu ya juu, watu wenye ufahamu wa kutosha juu ya neno la Mungu, watu ambao walikuwa wamefundishwa siri za kimungu, watu ambao Mungu angeweza kuwasiliana na wao, watu ambao wangeweza kutambua mafumbo mengi ya kiungu, hasa pale Mungu anapokuwa amejifunua kwao na wakaweza kuyaelewa. Kwa yako mengi tutajifunza kuhusu hawa mamajusi. Ninatamani tujifunze mambo yasiyopungua 6 kuhusu hawa mamajusi, na taarifa zao tunazipata kupitia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 2, ukianzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12. Nitaomba univumilie nisome, japo macho yangu kidogo yana shida ya kuweza kuona vizuri, lakini univumilie. Kuna mahali nitakuwa ninasoma kwa kusita sita, lakini chukuliane na mimi sababu sijavaa miwani, isikusumbue, lakini uweze kuchukuliana na mimi katika jambo hili. Tutasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12 kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Anasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu akatafuta kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mfalme atakayewachunga watu wangu Israeli.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu walipoiona ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Hii ni habari ya mamajusi. Nimepambana kuisoma kweli kweli, ninaamini umechukuliana na mimi wakati ninaisoma. Hawa mamajusi wanafika Yerusalemu, nyota ikapotea machoni pao wasiione, na ikawalazimu waanze kuuliza, jamani, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Watu wanawashangaa tu, mfalme aliyezaliwa? Wanasema ndio, kuna mfalme amezaliwa wa Wayahudi, kwa sababu sisi tumeiona nyota yake huko mashariki. Na nyota ile ilikuwa imenenwa tangu zamani sana, tangu zama hizo za kina Musa. Nyota ilinenwa, inaonekana katika Yakobo, lakini ni mbali, si sasa. Na mamajusi nao walikuwa wamepata elimu na Mungu akawajalia kujifunza habari za nyota. Na ile nyota ilipoonekana wakatambua hii si nyota ya kawaida, hii ni nyota ya mfalme. Na wakajaribu kuangalia hii nyota inamwakilisha mfalme yupi. Wakagundua hii nyota ni ya mfalme wa Wayahudi. Na wakajaribu kuangalia ramani yao, hawa Wayahudi wanapatikana wapi? Kisha wakagundua hii nyota inaweza kutuongoza ikatufikisha hapo mtoto alipozaliwa. Kwa hiyo ikawalazimu kuifuata nyota, nyota ikawaongoza, wakavuka vijiji, wakavuka miji, wakavuka nchi, wakaingia hadi mipaka ya Israeli, wakaingia ndani ya Israeli. Nyota inazidi kuwaongoza, ikawafikisha katika jiji la Yerusalemu. Nyota ikapotea machoni pao. Kwa hiyo inaonesha nyota ilipowapotea walisikia huzuni sana. Walisikia huzuni sana, maana wamesafiri safari ndefu na bado hawajaona mtoto, na nyota wanaoitegemea iwaongoze hadi wafikishe mahali mtoto alipo, nyota imewapotea. Kwa hiyo walipata huzuni sana. Na usiniulize mwalimu na mchungaji imeandikwa wapi. Ninaamini hivyo kwa sababu ukisoma ule mstari wa 11 na 12, ilipoonekana tena, maandiko yanasema walifurahi furaha kubwa mno. Na kama walifurahi furaha kubwa mno, maana yake inakupatia the opposite. Ilipopotea walipata huzuni kubwa mno. Kwa hiyo ikawalazimu waanze kuuliza ndani ya Yerusalemu, jamani, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Inaonesha wenyeji wa Yerusalemu wengi wao walikuwa hata hawana habari nini kinaendelea katika taifa lao. Kwa hiyo ikawalazimu wawaelekeze huko ikulu, maana ndiko mfalme aliko Herode, huenda kuna mtoto amezaliwa nyumbani kwake atakayemrithi. Kwa hiyo ikabidi wawaelekeze kule. Na sababu za nyota kuwapotea zinatofautiana. Kuna nadharia tofauti tofauti. Wako wanaosema kwamba jiji la Yerusalemu lilikuwa limejengwa, lilikuwa ni jiji la kisasa katika majiji ya zama zile, na ndio maana Watu wa mataifa mbalimbali walikuwa wanakuja kuhiji au kuhudhuru ule mji wa Yerusalemu. Hivyo basi inaonekana wale mamajusi huenda ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufika katika jiji la Yerusalemu, na wakashangaa majengo mazuri yamepambwa vizuri. Kwa hiyo badala ya kukazia macho yao kwenye nyota, wakazidi kukazia kwenye majengo mazuri na warembo wa Yerusalemu. Kwa hiyo eti ile nyota ikawapotea. Mungu akaona wameanza biashara nyingine ya kushangaa shangaa, hivyo ngoja nyota kwanza niipoteze kidogo. Kuna wanaotoa hiyo nadharia ambayo binafsi sikubaliani nayo, kwa sababu hakuna kiashiria chochote kwenye maandiko matakatifu cha kutuelekeza kufikiri hivyo, wala hakuna tendo lolote ambalo limerekodiwa kwenye haya maandiko matakatifu la kutuonyesha kwamba labda huenda linaashiria kwamba kweli walianza kushangaa shangaa Yerusalemu ndipo ile nyota ikawapotea. Lakini nakubaliana na nadharia hii kwamba hawakuipoteza ile nyota, ila nyota iliwapotea. Nini maana yangu? Kwamba nyota yenyewe ilifichika machoni pao. Na kwa nini ifichike machoni pao? Maana yake Mungu mwenyewe aliamua kuificha kwa muda machoni pao, na wala si kwa uzembe wao. Na hapo ndipo najiuliza, kwa nini Mungu aifiche nyota kwanza machoni pao? Naona sababu zifuatazo. Moja ni ili Yerusalemu ipate taarifa kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa, kwa sababu hatua ya mamajusi kuanza kuuliza uliza ndani ya Yerusalemu ilikuwa inawasaidia Waisraeli ndani ya Yerusalemu kupata taarifa, jamani, kuna mfalme Masihi amezaliwa. Na kwa sababu walikuwa wana taarifa hizo na walikuwa wakifundishana katika masinagogi yao na hekaluni kwao wakimtarajia Masihi atakayekuja, basi mamajusi walikuwa ni sehemu ya kuchachua, ya kuibua tena fikra hizo ndani yao, watambue kwamba hicho walichokuwa wakikingojea kwa miaka mingi kimetimia sasa katika taifa lao. Na sababu ya pili, ili taarifa iweze kufika kwa mfalme Herode, aweze kutambua kwamba sasa mfalme sahihi, mfalme mwenyewe wa Waisraeli amepatikana. Na ndio maana unaona Herode ilibidi afadhaike, kwa sababu si habari njema kwake. Yeye si mnufaika wa kuzaliwa kwa Yesu, anaona hasara kwa kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo Herode akafadhaika, na Israeli na yenyewe ikafadhaika pamoja na Herode kwamba itakuwaje sasa kama kuna mfalme mwingine amezaliwa, tutaishije hapa? Herode anafanya maamuzi gani? Na wao wakaanza kufadhaika. Na sababu ya tatu ninayoiona, ili taarifa hiyo iweze kuwafikia makuhani wote, iwafikie na waandishi na Mafarisayo ambao ndio waliokuwa watunza neno la Mungu kwa wakati ule, ndio waliokuwa wasomaji wa Biblia wa wakati ule, ambao ndio walikuwa viongozi wa dini wa wakati ule, ambao ndio waliokuwa wahubiri wakiwahubiria Waisraeli juu ya kumtarajia Kristo Yesu kama Masihi wao na Mwokozi wao. Kwa hiyo wapate hiyo taarifa na waweze kujiridhisha tena kwamba ni kweli kilichoandikwa kimetimia. Na unaona Herode alipopata ile taarifa aliwaitisha sasa. Tumesoma kwenye ile mistari michache ambayo tumeisoma, akawaitisha wakuu wa makuhani wote na waandishi na viongozi wa watu ili kupata habari kwao za hakika za kuzaliwa kwa huyo Masihi. Na akawaambia, na wakamwambia, ni kweli imeandikwa atazaliwa, tunamtazamia Kristo Yesu Masihi mfalme wa Wayahudi. Sasa akawaambia, lakini kuna watu wanasema amezaliwa na wanamtafuta hapa Yerusalemu. Ndipo akamwambia, hapana, kwa mwongozo wa maandiko matakatifu huyu mfalme hazaliwi hapa Yerusalemu. Nabii alikwisha kuelekeza ni wapi anazaliwa. Atazaliwa Bethlehemu, maana ndivyo alivyoandika nabii akisema, ewe Bethlehemu, hu mdogo katika majumbe wa Yuda, maana kutoka kwako atazaliwa mfalme atakayewatawala watu wangu Israeli. Kwa hiyo mfalme Herode akapata hakika kwamba okay, yes, hii taarifa ni ya ukweli kumbe.
Na ilishanenwa na hawa jamaa, Mungu wao huwa hakwepeshi. Kwa hiyo niwaambie hawa mamajusi, kwanza ni waongozi wao, ni wageni, hata wajui Bethlehemu iko wapi. Herode mwenyewe na jopo lake akawaongoza akawapeleka hadi Bethlehemu. Alipowafikisha Bethlehemu akawaambia, shikeni njia sasa, mkaulize sana habari za huyu mtoto, na mkisha kumuona na mimi mniletee habari ili niende nikamsujudie. Lakini maandiko yanasema yeye alikuwa ni mwongo, kwa sababu si mnufaika wa kuzaliwa kwa Yesu, si habari njema kwake yeye za kuzaliwa kwa Yesu. Kwake ni habari mbaya, unajua. Kwake hawezi kuzifurahia, hawezi kuzifanyia sherehe, anaudhika sana kwa kuzaliwa kwa Yesu. Sawa na wewe ambavyo unavyoudhika unapoona watu wakisherekea habari za Yesu. Huenda na wewe uko kundi moja na Herode, huenda na wewe uko upande wa Herode, unajisikia maumivu kusikia habari za mfalme aliyezaliwa Yesu Kristo. Ningekushauri ubadilike. Herode akarudi zake akitarajia sasa atapata mrejesho kutoka kwa mamajusi, na mamajusi wakaishika njia wakaenda. So maandiko yanaonyesha mara walipoachana na Herode, ile nyota ikaonekana tena kwao. Ndio maana mimi nakubaliana na nadharia hii kwamba hawakuipoteza nyota, ila nyota iliwapotea, au Mungu aliificha nyota kwa muda ili ujumbe wa Yesu Kristo uweze kuwafikia watu muhimu pale Yerusalemu. Na unaona hata makuhani wakuu walipata taarifa kwamba Yesu amezaliwa, na wakasoma maandiko yakathibitisha atazaliwa, na wakaambiwa ile nyota kuna watu wameiona. Na ule ujumbe ulipokwisha kufika, ndipo tunaona mamajusi tena wana ile nyota inaonekana kwao tena ikawaongoza. Maandiko yanasema walipoiona ile nyota walifurahi sana, furaha kubwa mno. Cha kusikitisha ni kwamba tungetarajia kuona makuhani, viongozi wa dini wale, watu wa Mungu wale, walimu wa neno la Mungu wale, waandishi wale na mafarisayo wale, kwamba basi wangesikia mzigo kushikamana na wale mamajusi kwenda kujiridhisha kuona huyo mfalme ambaye alinenwa katika maandiko na wao wamekuwa wakimhubiri na wakitarajia habari zake, waende basi wakaongozane na wengine kwenda kumuona. Lakini hawakufanya hivyo. Hawakufanya hivyo. Walibaki tu wanaendelea kusoma. Hii inaumiza sana. Inakuonesha ni jinsi gani ambavyo walikuwa na maneno ya Mungu kichwani ya kutosha, lakini hawakuwa nao moyoni mwao. Yaani walikuwa na elimu ya kutosha ya maneno ya Mungu kichwani, lakini hawakuyaishi maneno ya Mungu katika mioyo yao. Walikuwa vizuri kichwani, lakini moyoni huku walikuwa wamefilisika sana. Na ndivyo na wewe ukisoma andiko moja unasema hilo nalijua, na hii na hiki nakijua, na lile nalijua. Kichwani uko vizuri, unayajua mengi kuhusu Yesu Kristo, lakini Yesu mwenyewe yuko mbali na wewe, yuko mbali na moyo wako, yuko mbali na maisha yako. Hauna tumaini katika Yesu. Hauko tayari kuacha muda wako kwa ajili ya Yesu. Hauko tayari kupumzika kidogo biashara yako kwa ajili ya Yesu. Uko busy na mambo yako. Na ndivyo makuhani na waandishi na walimu walifanya wakati Yesu amezaliwa. Hawakujishughulisha. Hata aliyejishughulisha alikuwa ni Herode kwa nia mbaya, na nia yake ilifeli, japo alileta misiba mingi kule Rama, watu walifiwa na watoto wao kwa sababu anatafuta kumwangamiza Yesu. Mamajusi walipoiona ile nyota wakajua sasa hapa tunafanikiwa kumuona Yesu. Na maandiko yanasema ile nyota ikawaongoza ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Na wao walikuwa wanafahamu kama nyota imesimama hapa, nyumba ni hii hapa. Na wakaingia ndani ya ile nyumba, wakamkuta mtoto yuko pale, wakamkuta pamoja na Mariamu mamaye. Na walipofika wakaanguka, wakamsujudia. Maandiko hayaelezi iliwachukua muda kiasi gani kumsujudia Yesu, ila inaonyesha walichukua muda. Na walipokwisha kumsujudia, ndipo wakazifungua hazina zao, Wakamtolea tunu, yaani wakamtolea dhahabu, wakamtolea uvumba na wakamtolea manemane kwa furaha kabisa. Na kisha wakaona kuna sababu ya kurejea tulikotoka. Ndipo Mungu akasema na wao, akawaonya katika ndoto wasiirudie ile njia waliokuja nayo, yaani wasimrudie Herode, warudi kwao kwa njia nyingine, na wao wakaitii sauti ya Mungu. Unaweza ukajiuliza ni kwa jinsi gani nyota iliwaongoza? Ilikuwa ni nyota ya jinsi gani? Wewe na mimi hatufahamu, lakini ilikuwa ni nyota ya kifalme na wao waliweza kuiona kule angani. Lakini pia ni wao waliokuwa wana uwezo kufahamu uongozi wa nyota ile. Nyota ile haikuwa Mungu, lakini nyota ile ilikuwa ni alama ya uongozi wa Mungu kwao, na wao waliweza kuifahamu jinsi ya kuifuatilia nyota. Ni nani alikuwa amewafundisha hilo hatufahamu, lakini inatupatia fundisho kwamba Mungu anao watu wengi hata katika yale mazingira ambayo hatuamini kwamba kuna watu, na hao watu yawezekana wanajua siri nyingi za Mungu kuliko hawa tunaowafikiria. Hakuna mtu ambaye angetegemea kutoka mashariki ya mbali walikuwepo bado watu waliokuwa wanajua siri za Mungu, habari za nyota ya Masihi, na wakaitambua na kuweza kuifuata. Wakati watu wengine katika Yerusalemu na nchi zingine walipoangalia angani waliona nyota kama nyota zingine, lakini walikuwepo watu ambao waliweza kutambua. Na hii inatuonyesha kwamba ni kwa sababu ilikuwa ni nyota maalum kwa wakati maalum, kwa shughuli maalum na kwa watu maalum ambao Mungu alikuwa amewaandaa. Na hii pia inazidi kuprove kwamba hawa watu hawakuwa wachawi, kwa sababu walichokisema ndicho walichokifanya, kwamba sisi nia yetu ni kuja kumsujudia. Na kweli tunaona walipofika mahali Yesu alipo, walianguka wakamsujudia. Hawakuwa na mawazo mengine, nia yao ilikuwa kumuona Yesu. Hawakuwa na nia nyingine hati Yesu awatabirie kama ambavyo wewe unapenda uende kanisani ukatabiriwe. Ukisikia kanisa fulani kuna anayetabiri vizuri, huko ndiko unakoamkia kesho yake asubuhi. Hawa mamajusi hatuoni kwamba shauku yao ilikuwa ni kwenda kutabiriwa. Hatuwaoni hawa mamajusi kwamba shauku yao ilikuwa ni kwenda kuombewa. Hatuwaoni hawa mamajusi kwamba shauku yao eti ilikuwa ni kwenda waguswe na Yesu. Hapana. Lakini shauku yao ni kumwona mfalme wa Wayahudi, ni kumwona Yesu Kristo, ili wamtolee zawadi zao, ili wamtolee sadaka zao, ili waweze kumwabudu yeye, kwa sababu anastahili kufanyiwa hivyo. Wewe shauku yako ya ibada huwa ni nini? Huwa ni kitu gani? Niombe Mungu akusaidie sana. Huu ulikuwa bado ni utangulizi. Sasa twende jambo la kwanza la kujifunza kwa hawa mamajusi. Jambo la kwanza la kujifunza kwa hawa mamajusi ni tendo zima la kujua. Ni tendo zima la kujua. Hawa mamajusi walijua kwa hakika bila shaka juu ya habari za kuzaliwa kwa Yesu. Walifahamu vizuri sana. Nani aliwafundisha? Hatufahamu, lakini walikuwa na uhakika. Na ndio maana walipofika pale Yerusalemu, wao waliuliza kwa uhakika. Ukisoma ule mstari wa pili, wanauliza, jamani, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Kwa sababu sisi tumeiona nyota yake. Walikuwa na uhakika, so walijua habari za kuzaliwa kwa Yesu. Lakini la pili, waliijua nyota ya kutambulisha na kuwaongoza mahali aliyezaliwa aliko. Walijua nyota na kuzitofautisha, lakini nyota ya Yesu waliijua na walijua jinsi gani ya kuwaongoza. Lakini jambo la tatu, walijua ni nini wafanye mara baada ya kuiona ile nyota. Walijua kabisa hii nyota kwa kuwa tumeiona hapa ni kuianza safari. Wayahudi wa pale Yerusalemu walipojulishwa hawakuwa na maamuzi kama ya hawa mamajusi ya kuanza safari ya kwenda kumwona Yesu.
Lakini hawa tunawaona walikuwa na busara, ndio maana wanaitwa the wise men. Walikuwa na busara, walijua kabisa baada ya kuiona nyota ni nini kinachofuata. Jambo la nne, walijua kusudi la safari yao. Walijua kabisa sisi kusudi letu ni kwenda kumsujudia Yesu. Ukisoma ule mstari wa pili, lakini pia ukisoma mstari wa 12, no sorry, mstari wa 11, unaona kusudi lao la pili ilikuwa ni kwenda kumtumikia kwa mali zao. Walijua kusudi la safari yao. Je, unajua kusudi la ibada zako? Hawa walifahamu. Jambo la tano ambalo tunajifunza kwao, walijua sauti ya Mungu. Na ndio maana tunasema hawa hawakuwa wachawi, hawakuwa washirikina. Ni watu ambao tangu wanaanza safari yao wanaongozwa na nyota isiyo ya kichawi. Ilikuwa ni nyota ya kifalme ya Mungu juu ya Masihi Kristo Yesu. Na walifahamu. Na walifahamu sauti ya kuwaelekeza kwenye nyota. Walifahamu sauti ya kuwaagiza nini wafanye. Hata Mungu aliposema na wao kwa njia ya ndoto, walifahamu kabisa hii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo walijua sauti ya Mungu. Na hapa tunajifunza kitu kikubwa sana. Kama kuna mambo magumu katika maisha ya imani, mojawapo ni uwezo wa kuijua sauti ya Mungu kwako. Sio kitu rahisi, inahitaji utulivu sana. Mara nyingi Mungu anasema na sisi, lakini sio rahisi kufahamu kwamba hapa Mungu anasema na mimi. Si kwamba eti Mungu yuko kimya katika maisha yetu. Mungu mara nyingi anasema, lakini si mara zote tunaweza kuifahamu hii ni sauti ya Mungu. Na hapa ndipo nakusihi tuweze kuomba Mungu. Na katika darasa la leo niishie kwenye hii hatua ya kwanza ya mamajusi kwamba walikuwa wanajua. Walijua kwa hakika habari za kuzaliwa kwa Yesu. Walijua kwa hakika nyota ya kumtambulisha Yesu aliyezaliwa. Walijua kwa hakika jinsi ya kuifuata nyota na wasipotee. Na walijua kwa hakika kusudi la safari yao. Na walijua kwa hakika ni nini cha kufanya mara waionapo ile nyota. Na walijua kwa hakika sauti ya Mungu ya kuwaongoza au anaposema na wao walijua. Je, sisi ni nini tunachokijua kwa habari ya Yesu Kristo? Ni nini tunachokijua kwa safari yetu ya imani ya kwenda mbinguni? Je, tunao uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuitambua anaposema na sisi? Unao uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Je, ni mara ngapi Mungu amesema na wewe usifahamu? Ni mara ngapi umeshinda kuchukua hatua Mungu aliposema na wewe? Nikusihi mtu wa Mungu, haya mambo yanahitaji gharama. Hebu turejee tena, tuikubali gharama kama ya mamajusi, tuwe na uwezo wa kuyajua mambo ya muhimu katika maisha yetu. Nimalizie kwa kusema maneno kama haya. Tendo la kujua ni muhimu sana, na huwezi kujua kama hujifunzi. Hivyo ni kushauri uzidi kujifunza ili kuongeza uwezo wako wa kuyajua mambo mengi yamuhusuyo Kristo. Na maandiko yanasema Yesu alizungumza katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3 wakati akiwaombea wanafunzi wake na kuliombea kanisa pamoja ya wewe na mimi. Akasema, Baba, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo na uzima wa milele ni kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyetumwa na Baba. Kwa hiyo kuendelea kujifunza kumjua Mungu ni sehemu ya uzima wetu. Na ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa 3 anasema na tunaagizwa na tukaendelee kumjua Mungu. Hosea 6:3 inatuhimiza kwamba na tukaendelee kumjua Mungu. Mtu ambaye shauku yake ni kuzidi kumjua Mungu huwa anawekeza muda wake kusoma maandiko matakatifu, anawekeza muda wake kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kama ambavyo na wewe umechukua dakika zako hizi kusikiliza neno hili. Linakuongezea mambo makubwa, linakuongezea ujuzi, linakukumbusha mambo ya msingi, Hata kama ulikuwa unayafahamu, lakini kuna kitu unakumbushwa, kuna kitu unajengwa pia. Na Mungu atusaidie sana na tukaendelee kumjua Mungu. Tumejifunza kitu cha kwanza, kama majusi walikuwa wanajua mambo, na sisi tujifunze kujua mambo kuhusu Kristo. Nikukaribishe tena katika darasa linalofuata baada ya mapumziko mafupi tutakayokuwa nayo. Tuone jambo la pili la kujifunza kupitia safari ya Mamajusi. Usisahau kucomment kwenye ukurasa wetu na usisahau kusubscribe ili uwe unapata masomo yetu kwa haraka zaidi, lakini pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kutuambia unatusikiliza ukitokea ukiwa uko wapi. Hiyo nayo inatutia moyo sana. Lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili wapate nafasi ya kuyasikia haya unayoyasikia, wapate kuyaona haya unayoyaona. Ni mimi mtumishi na mtendakazi pamoja na wewe katika kujenga ufalme wa Mungu, Kachemli, nikisema Mungu akubariki sana. Tuonane tena katika darasa linalofuata.